Na tukisonga mbele ni kwamba wakazi wa kaunti ya Lamu, haswa wanaoishi maeneo yanayopakana na msitu wa Boni, wametoa wito kwa idara ya usalama kuongeza doria ili kukabiliana na magaidi wa Al-Shabaab ambao wamekuwa wakihangaisha watu pamoja na kutatiza amani katika eneo hilo. Kaunti hii ni kufuatia tetesi ya kuonekana kwa magaidi wa Al-Shabaab mara kwa mara katika maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo, hali iliyowacha wakazi wakiishi kwa hofu kubwa.
Ni siku 20 tu tangu mwaka 2020 kuanza, na wakazi wa Lamu tayari wameshuhudia visa kadhaa vya mashambulizi kutoka kwa kundi la Al-Shabaab. Ni hivi juzi tu ambapo magaidi wapatao 50 walivamia kijiji cha Pandanguo, wadi ya Witu, wakiwa na lengo la kushambulia kambi ya jeshi ya Jesio sawia na mnara wa mawasiliano kabla ya kukabiliwa na maafisa wa usalama na hatimaye kutorokea msituni. Ni tukio lililowatia hofu kubwa wakazi wa Pandanguo, wakiwemo wahudumu wa bodaboda ambao wamekuwa wakitumia barabara ya Witu ili kusafirisha abiria kuelekea Pandanguo.
Tulikuwa tunasikia, lakini japo ilikuwa ni mbali, kwa hivyo hatukuwa tunasikia ile clear clear kwa sababu ya ubaridi, lakini ilikuwa inakuja.
Jana jioni, watu 6 wanaoaminika kuwa magaidi wameripotiwa kuonekana katika eneo la Mokowe, wadi ya Hindi, iliyolazimu baadhi ya wenyeji kukesha macho wasijue magaidi hao wanapanga njama gani. Inaarifiwa kwamba baada ya maafisa wa usalama kupata habari, walifuatilia na kuona nyayo za magaidi hao zikielekea fuo ya bahari katika eneo hilo.
Sasa biashara katika hii sub yetu imeanza kuanguka watu. Leo nimeona familia watatu wamerudi Lamu, wamehamia Lamu. Inamaanisha ya kwamba
Mambo ya jana kusema kweli yametushtusha sana sisi hapa kama wenyeji wa mji huu wa Mokowe. Kwa hivyo mambo kama haya ni mabaya sana.
Kamishna wa kaunti ya Lamu Irungu Macharia amewahakikishia wakazi wa Lamu usalama wa kutosha, akisema maafisa wametumwa katika maeneo ya msituni, barabarani, baharini na pia mijini ili kuhakikisha amani imerejea Lamu. Andrew Kero, Runinga ya Citizen.